Moja tuliwahi kuhudhuria semina,
Kubwa imekuwa distraction
Ndio.
wadau walikuwa wanajaribu kuulizana wasanii wanavyolipwa na hizi platform, kwa mfano Boomplay, Audiomack, iTunes na nini,
zimepunguza piracy ya muziki kidogo, kwamba wale watu walikuwa wana download muziki sana kwenye mitandao
Ndio.
serikali waga inashiriki katika kupanga yale malipo au wanapelekewa taarifa na wasanii kwamba tunalipwa kila wimbo ni kiasi fulani au kila viewers ni kiasi fulani?
imepungua kwa sababu ya streaming pia kwamba sio rahisi sasa hivi kudownload muziki. Unaweza
Labda wanataka kufahamu.
Hapana, unajua kwenye masuala ya biashara lazima tukubaliane kwamba kuna nafasi ya serikali na kuna nafasi ya sekta yenyewe kuwa huru.
kwa bei ndogo, kwa sababu miziki mingi sana ambayo iko
Serikali haiwezi kuingilia ikienda kupanga bei ya mziki.
ambao hiyo bei ulionunulia huo muziki subscribe
Serikali haiwezi kuingilia ikasema ukifikisha labda views ngapi au streams ngapi ulipo shilingi ngapi.
lakini zile streams ndio zina matter. Kwa hiyo sasa hizo CD
Kwa sasa ni soko jipya limejitokeza. Kwa hiyo tuwakumbushe tu wasanii ni vyema waingie mikataba, waelewe na wakubaliane kwa kutokana na value ya mziki.
Kwa hiyo sasa hivi
Kwa hiyo sisi serikali tukianza kupanga bei kidogo itakuwa ni kitu chenye changamoto kwa sasa, lakini kubwa wasanii waelewe na wafuatilie kupata takwimu zinazohusika, na huko mbele ikibidi tutatengeneza kanuni, lakini kwa sasa ni biashara huria ili waweze kufanya mikataba wao na wale wenye platforms.
kwamba you could post your music to a lot of audience,
Ndio.
Okay, sasa umezungumzia issue ya arena kidogo hapo.
kwamba nchi nyingi zimeweza
Ndio.
Watu wanataka kufahamu labda
kusikiliza
Ndio.
taratibu. Unajua watu wanatamani kuziona hizi story.
unaweza ukachukua muziki wako alafu ukaupeleka
Dodoma najua ipo na labda Dar es Salaam.
Ndio.
Tukiacha ile ambayo ilikuwa inajengwa Masaki, labda
Ndio.
distribution platforms,
ile ya serikali sasa
Yeah.
kwa Marekani, kwa UK, iko US,
imefikia wapi na inajengwa Dar es Salaam au ni Dar es Salaam na Dodoma?
Ya, labda ni cha kikubwa hapo ni tuseme kwamba serikali kwa sasa hivi tumeanza kuangalia kwa kina eneo la miundombinu kwa ujumla wake.
Kwa hiyo ni kitu ambacho sasa
Miundombinu kwa muktadha kwenye sanaa, kwenye michezo.
kufanya the whole business ya muziki.
Kwa hiyo tunaangalia ni vitu gani kwenye maeneo ya miundombinu vikifanyiwa maboresho na serikali vitawasaidia wadau.
Ilikuwa sana sana napata kupiga step makofi na kwa siku nzima
Kwa hiyo kwenye sanaa, arena ni moja ya kitu ambacho tumekuwa tukikijadili na wadau wamekuwa wakitaka kwamba unajua wasanii sasa hivi kuna changamoto kubwa mbili mimi naziona.
Sasa hivi ni kuweza ukaposti muziki ukapata
Moja, viwanja vya wazi, sanaa wanapokwenda kufanya sanaa yao, mvua ikinyesha shughuli imekwisha.
audience kubwa. Ongea sana kwa sababu mengi yanaongelewa, tutaelewa umuhimu distribution platform sasa hivi.
Kwa hiyo hapo unakuwa mtiti sasa, kama kuna watu walilipa hela watadai kiingilio, mwingine atafanya hivi.
Streams zinasaidia nini kwenye industry yetu.
Lakini changamoto nyingine ya pili ni kwamba viwanja vingi vya wazi pia vinaboreshwa.
Wasanii sasa hivi wameweza kwamba zamani ukiwa na tapes zilikuwa distributed, labda the process ni very expensive, standards za kurecord, sio
Labda kwa mfano kuwekwa nyasi kwa ajili ya kusaidia michezo kama soka ichezwe. Sasa kiwanja kikishaboreshwa wanakataa wasanii kutumia kwa sababu wataharibu nyasi, zitang'oka na vitu kama hivi. Kwa hiyo kumekuwa na hiyo changamoto. Mimi nafikiri wenzetu huko duniani walishaondoka kwenye habari ya kutumia viwanja vya wazi sana hivi.
environment word pesa zingine kutoka CD lakini distribute process inakuwa exported to some other countries, kuwa ni process kubwa sana, inahitaji manpower kubwa sana.
So wanajenga hizo kumbi kubwa ambazo zinaweza zikafanya michezo na muziki na matamasha mengine. Kwa hiyo dhana ya arena ndio inakuja hapo. Na sisi serikali tumeona tuanze mchakato wa kuhakikisha tunajenga hizo arena, na lengo ni Dar es Salaam na Dodoma kwa kuanzia, lakini tutaendelea kadri itakapopatikana uwezo.
Kuna mambo ya graphics ambazo zamani ukiprint, you have to cut it, unaweka t-shirt, unakata unaweka kwenye CD.
Kwa hiyo kwa sasa kazi imeanza.
Lakini sasa hivi
Okay,
Tunachora,
ni haraka haraka,
mimi nimalizie kidogo ili
ndio.
print your
nikuachie na uulize ndugu yangu.
Ndio.
like a cover and then unaweka, unapost, unaenda.
Bungeni ililetwa kama wabunge walijaribu kuzungumzia,
Ndio.
Kwa muziki kwa sasa hivi we're embracing this moment, na pia
tunajua tuna msanii wetu ambaye anawakilisha East Africa of course pamoja na East African Middle,
Ndio.
kwa upande wa
Diamond yuko kwenye tuzo
Ndio.
Boomplay tunawashukuru sana kwa sababu they saw the way
za BET, na bungeni walijaribu kuongea baadhi ya wabunge
Ndio.
tunashirikiana na artists wa hapa Tanzania.
kwamba serikali imejaribu kumsaidia Diamond
Ndio.
We are giving them a
aweze kushinda. Yaani
Ndio.
very good platform ambao ina close
haikuwa ni kwamba ashiriki ila aweze kushinda.
Ndio.
wanakuwa kama family.
Tunataka kujua tamko la wizara kuhusiana na hili, na najua tuzo zinafanyika tarehe 26 mwezi huu.
Naona sometimes kuna moments mtu msanii akiwa na birthday ana send gifts, na pia sio part pia wasanii tu,
Labda kuna chochote ambacho labda tutakifanya kama wizara?
Cha kwanza ni kwamba sisi tulishatoa tamko siku hiyo hiyo ya bungeni wakati wa bajeti tarehe 31 mwezi Mei kwamba kwanza Watanzania
naona Boomplay pia hata kwa upande wa audios listeners inatoa challenges ambazo tumefanya range pamoja.
kuna wakati tuachane na masuala ya matimu yetu haya.
You see all these challenges coming in.
Mimi huyu, mimi team A, mimi team B, mimi team C, vitu kuna wakati havina msingi.
Lakini swala moja ambalo DSPs tunatakiwa kuangalia zaidi ni upande wa price
Ni sehemu ya muziki, ni sehemu hata kwenye mpira vipo, lakini inapokuja masuala ya kitaifa, nchi yetu inapotoka nje ikasimama kama Tanzania na ikawakilishwa, awe ni mwanariadha, awe ni msanii wa filamu, awe ni wa muziki, lazima tusimame kama Watanzania.
Kwa hiyo ile ni sure Boomplay streams everywhere, kwa artists really, really to benefit off DSPs, kwa sababu ndio technology ambayo
Kwa hiyo sisi tulishatamka siku ile, hatukuona tija ya ule mjadala wa watu wengine, mtu ana maumivu yake ya miaka mingi, unakuja kulalamika leo, haituhusu.
we really need to work hard as artists, kwamba sio kwamba nikishaweka nyimbo yangu kwenye platform then that's it.
Sisi tumesema serikali inamsupport DiamondPlatnumz kwenye nomination aliyoipata ya tuzo za BET, na kwa sababu upigaji kura una taratibu zake, sio serikali inapiga kura lakini cha msingi ni kusisitiza watu waendelee kumsupport, lakini tuendelee kuwasupport wasanii wetu mbalimbali.
We have to work hard kwa sababu all that process ambayo ilikuwa continuous shukrani, sijui nini, inakuja kwetu sasa kufanyia marketing ya nyimbo ambazo tunazitoa, albums kwenye platform.
Hata mwaka jana waliposhinda tuzo za Afrima, nafikiri alikuwa Diamond, alikuwa Nandy, alikuwa Zuchu, tulitoa taarifa kabisa kwa umma ya kuwapongeza.
We have to make sure kwamba videos tunazo target these are the guys who are ready to go.
Kwa hiyo sisi kama serikali tutaendelea kuwalea wasanii watimize wajibu wao watakapokwenda kimataifa, na wanapokwenda kimataifa huko mbele tutaona pia serikali inakuwa na mchango gani.
So ukiwa msanii independent au signed under the label, you have to make sure kwamba really push your art, make sure whether we have good numbers kwenye streams, Hiyo ndo kazi ambayo tumepewa na tunatakiwa kuwa nayo, na shuring
Sio kutoa bendera tu, lazima tuangalie Kuna swala gani jingine la msingi aweza akasaidiwa msanii anapokwenda kimataifa?
Okay, ningependa kusikia maoni yako katika hili kuhusu ishu ya mirabaha.
as an artist lazima ujue
Mapokeo yamekuwa ya aina mbili. Kuna ambao wanaunga mkono, lakini pia kuna ambao wanakataa wakisema pengine labda inaweza kaua mziki kwa sababu Kenya hii hali ilipelekea mziki wao ukashuka.
Boomplay and then kwambia mtu nyimbo yangu iko Boomplay, fuatilia. You have to make sure kwamba na ufanye marketing so you get the numbers ili na wewe ubenefit from the streams.
So nataka nisikie kwako hili unalitazamaje?
Mimi nafikiri kwanza labda watu hawaelewi mrabaha ni nini.
Kwamba the industry has changed.
Kwa sababu mrabaha ni haki yako wewe msanii.
Kulalamikia sijui nani hajafanya kitu fulani, nyimbo yangu ilienda wapi, nyimbo yako is everywhere through streaming, and this is very important na inatakiwa itusaidie wote.
Ukisoma sheria ya haki miliki na haki shiriki ya mwaka 99 inasema kazi yoyote ya ubunifu, na sio sanaa tu, hata kwenye uandishi, ukibuni kipindi, ukabuni muziki, ukabuni filamu yako, yani unapoibuni ukaiuza, hiyo ni haki yako moja kwa moja, umeuza.
Sina mengi sana ya kusema, niwaachie watu nafasi nyingine, ila P-Funk alinicommand sana kusema kwamba niwaambie kwamba Boomplay asante na kitu wanachofanya ku change the industry in Tanzania is
Lakini mtu mwingine anapoitumia kazi yako kibiashara na akatengeneza faida, wewe una haki ya kupata pasenti fulani. Sasa mimi ukiniambia kuna mtu anapinga haki miliki, manake basi hiyo hela tuachie tukawasaidia yatima.
something ambayo haijawahi tokea, na endelee kuwa na moyo huo na sio energy has grown artists pia, please just show your talents.
Kwa hiyo serikali inakwenda kuhakikisha wasanii wa Tanzania na wabunifu wengine wanapata haki zao za mirabaha.
Sasa hivi kila kitu accessible.
Unajua kuna maeneo ambayo tulikuwa hatuchaji, kwa mfano kwenye redio, kwenye television, kwenye mitandao, huko ndiko tunakokwenda.
Ukiambiwa uje kwenye no. Put your materials out there, the content. If you're talented, we wish you believe
Kwa hiyo kutakuwa na sasa hivi inafanyika, redio au TV zinachangia nafikiri 500,000, inaweza ikawa hiyo hiyo au ikashuka au ikazidi, lakini kitu kipo, ni kwenda kukisisitiza ili pale ambapo unatumia kazi ya msanii, labda kuwe na mkataba amekuruhusu ufanye bure, lakini unapoitumia kazi ya msanii na wewe kuingizia hela, anapata pasenti ndogo na yeye imsaidie kwenye maisha.
Asanteni sana. Okay, that was Alfred Rogers. Basically, he's showing support to Boomplay for being a great partner in the distribution and making sure that our music reach more people out there.
Sasa kama kuna msanii atakuwa hayuko tayari kuchukua hela yake, sisi tutawasaidia yatima.
It seems like they're satisfied because P-Funk has said his gratitude, what they've been doing, and I've been seeing the
Labda hapo ilikuwa ni mimi nilivyomuelewa kidogo, na nahisi ulikuwa ni mjadala mkubwa sana, ni kwamba sasa hivi tunaenda kuruhusu
Nishakuelewa.
as well.
Yeah.
radio ikicheza mziki ilipie.
Ingawa mimi sijapata hiyo keki ya birthday ya Mohamed,
Sasa tunawezaje kuprotect ile kwamba, kwa sababu wanaweza wakacheza nyimbo ambazo hazitakiwi kulipiwa labda za nje ya nchi,
lakini it is what it is. So basically,
Ndio.
kwamba anajua nikipiga nyimbo ya msanii wa Tanzania natakiwa kulipia pesa.
it looks like most people are more satisfied with the way things have evolved into.
Sasa yeye kwa kuepuka labda kutumia gharama ya hela nyingi
Ndio.
Kwamba from cassette na CD na sasa hizo streaming
akaamua kucheza nyimbo za nje, na hizi.
Kwanza hiyo haiwezi kutokea kwa sababu mbili.
zinarahisisha jinsi gani ambavyo mtu unaweza ukahold muziki wako au content zako na kuzifuatilia zaidi.
Cha kwanza, kuna kanuni ipo tayari mpaka sasa kwa radio na TV zote. Kuna asilimia ya kucheza mziki wa Tanzania tayari ipo, nafikiri ni 60 au zaidi.
Mimi naweza nikatoa mojawapo mfano. Mimi nilikuwa nilikuwa nafanya kazi na Think Media, enzi zile Spice nzima.
Halafu kwa hiyo hata iwe kuna copyright kulipa au hakuna kulipa, ile asilimia ya nyimbo au content utakayocheza iwe ngapi ya ndani iwe ngapi ya nje, iko pale pale.
Kwa miaka mingi sana nimefanya nao kazi. Na wakati watu wengine walikuwa bado wanaenda alternatives back then, mimi nilistick nao kwa sababu ilikuwa inarahisishia, kwa sababu walikuwa wananisaidia ku collect from my YouTube
Kwa hiyo hiyo la kwanza. Lakini la pili, tuambiane na tuelimishane. Hii ni practice ya dunia nzima. Yaani kuna mambo inawezekana sisi tulichelewa, lakini dunia nzima, vyombo vya habari na sio vyombo vya habari tu, kumbi za starehe, iwe ni filamu, hata ikitumia soundtrack, unamlipa msanii chake.
channel, kwenye my ringtones, alafu na DSPs wananisaidia kama aggregator. So all those revenues zinakuja wakati mmoja. Kwa mimi nilikuwa nahitaji kwenda kusaini sehemu moja kupata kila kitu, na wasanii wetu wa Tanzania wengi najua ni wavivu, hiyo kitu kipo.
Yaani ni kama kusaidiana, wewe umefanyia kazi, kwa sababu hakuna TV au redio ambayo itaenda saa 24 bila mziki.
Kwa hiyo ukiwa unahitaji uende kwa huyu kwa ajili ya kupata kitu hiki, hivi kufuatilia, unaweza ukasahau na mambo yasiende vizuri.
Kwa hiyo ni ile tu, na tutaka kiwango kikubwa duniani kote, ni aina fulani ya kusapotiana.
Kwa hiyo these are part of our partners kwa this forum today, Ziiki Media, na naelezea jinsi gani ambavyo na wao pia wana play a part kuhakikisha kwamba ili kitu gani wanaweza kumsaidia msanii ku put his affairs in check or order, so to speak.
Kwa hiyo sio kitu cha kuumizana. Mimi ni mdau na mlezi wa sanaa, ni mdau na mlezi wa habari, nalea michezo, nalea sekta nne hizi. Kwa hiyo hatuwezi kuweka viwango ambavyo vitawaumiza, kwa mfano watu labda wa habari. Hapana, ni viwango vya kusaidiana ili wasanii nao warudi studio tena.
Sasa ndugu zangu,
Okay, nahisi
Yeah.
najua
tunashukuru sana mheshimiwa.
Yeah. Asante.
tunaongeaongea, tuna chat, we are having drinks huko.
Nashukuru.